Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku pamoja na Aristote.
Yep. Mm.
Mwijaku bwana akamjibu Aristote baada ya Aristote jana kuwa amefanya interview pale kwenye ile party ambayo Irene Uwoya alikuwa anamfanyia mwanae ya kupokea komunio.
Mm.
Aristote alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwepo pale na alifanya interview na akasema kwamba Mwijaku sio kwamba anamchukia Diamond.
Yep.
Mwijaku kila siku mimi nakaa naye, Aristote sasa huyo anasema kwamba Mwijaku yeye kila siku anakaa naye wanazungumza, na Mwijaku anasema hakuna kama Simba.
Yep. Mm. Yeye mwenyewe Mwijaku kama Simba.
Anasema hakuna kama Simba, ninachokitafuta mimi ni attention tu na kupata ugali.
Sawa sawa. Nipate ugali.
Shida nyingi ndugu yangu, inabidi niongee hata hivyo nimponde angalau nipate chochote.
Lakini Kwa maana yake nikicheki upande wa Simba mpo wengi. Kwa hiyo inabidi mimi nitafute upepo sasa, kama mimi sasa nafanyeje sasa yani ili niweze kupata mimi chochote. Maana kumbe kwa maana hiyo anachokiongea Aristote anaweza kwamba na yeye alikuwa anatakiwa awe chawa wa Mondi. Si ndio hivyo?
Mwijaku ya
Mwijaku akawa anatakiwa awe chawa wa Mondi. Sasa yeye akaona sasa mbona huku mnakuwa wengi? Kwa hiyo tutapata chochote kweli? Ikabidi yeye atafute upepo wake.
atafute upande wa pili.
Mm.
Sasa baada ya kusema hivyo, Mwijaku akaja akamjibu bwana. Mwijaku akaja akamjibu. Tumsikilize kwanza hapa Aristote chapchapu.
Chukia Diamond. Huwa mimi naongea na Mwijaku. Mwijaku amchukii Diamond hata kidogo. Mwijaku anamkubali Diamond. Nafsi yake mwenyewe inamsuta kama Diamond ndo namba moja, anajua anachokifanya Mwijaku lazima atafute attention kupitia Diamond. Usipochukua attention kupitia Diamond, utachukua kwa nani tena? Sijui unanielewa? Na usikute Mwijaku mwenyewe atampigia Diamond kura. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo anachokifanya ni attention tu, sio kama
Unamsikiliza huyo eh? Huyo alikuwa ni Aristote.
Mm.
Sasa Mwijaku baada ya kusikia Aristote kafanya interview na amezungumza hivyo, amekuja hapa na kuposti picha akiwa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na kusema na kuja na kuandika kwamba nawakumbusha tu Konde Gang haijawahi kufeli, ni kama vile maji, usipoyaoga utayanywa.
Mm.
Mwambie huyo mlopokaji wao kuwa DC ana msimamo na sio kama kumbikumbi asiyeeleweka, na sio kama kumbikumbi asiye na mwelekeo.
Okay. Sawa sawa.
Anasema nawaonya tu kwamba muheshimu brand ya Mwijaku.
Kwamba nyie watu sasa msio mnatajataja jina wote sasa kule usafini.
Wote wanasema kwamba nawaonya tu kwamba muheshimu brand ya Mwijaku. Ukubwa wangu hawawezi kufananisha na msanii wao.
Ukubwa wa Mwijaku hauwezi kulingana hata na usanii ukubwa wa Mondi.
Hawawezi kufananisha.
Ndio maana hata kipindi kile amenanili aliweza kuposti akasema kwamba Diamond ndo aliyenichokoza, alinianza kwa I am Zuchu. Kipindi kile Diamond anamtambulisha Zuchu akasema kwamba angalia usije kuwa makini sana watu kama kina Mwijaku. Alipokuwa Diamond anamwandikia ujumbe anamwambia Zuchu.
Kweli.
Na nani Mwijaku alisema kwamba hivi mimi ni brandi kubwa, wanatumia jina langu kuweza kukuza msanii wao.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo maana yake ndio maana anasema kwamba hivi mimi ni mkubwa kuliko msanii wenu mnayemtaja. Kwa hiyo yeye ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Mwijaku ana maneno, ana mambo. Konde Gang ni kama maji anakuambia. Usipoyaoga utaanywa.
Na anasema kwamba nawaonya tuheshimu brand ya Mwijaku.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba Mwijaku una ukubwa gani wewe brother?
Ana ukubwa upi?
Una ukubwa gani wewe brother?
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwanza ni msomi, pili ana mshahara, tatu ni DC wa Instagram, nne ni mume, tano ni baba. Sio kama hao chawa wenu darasa la 4. Na hiyo ni kidogo tu, mengi huyajui kuhusiana na Mwijaku.
Kwanza
Okay, hawa ni Konde Gang.
sifa kubwa ni msomi, ni baba wa familia, alafu nini tena? Kwamba mbona vitu vingi sana, msomi, baba wa familia.
Anasema ni msomi, ana mshahara, ni DC wa Instagram, ni mume wa mtu, ni baba wa familia. Huyu sasa kwamba
Mbona labda wengine wakina Baba Levo, maana sifa anazokosa ni kwamba Wamesoma lakini hawajafikia labda kiwango cha elimu ya mshikaji. Yeye anakuambia na masters mwakani na kuchukua PhD. Kwambia mimi mwakani na kuchukua PhD na elimu mimi kubwa sana. Wewe kulinganisha na mbuzi yoyote mimi. Nilinganishe mimi na watu ambao hawajasoma. Anajikubali sana kwa elimu. Lakini wanakuambia elimu ni kelele siku hizi, eti vyeti kwa pesa kwanza ni nani Mwijaku. Kwamba tulikwambia leta kadi ya gari, alafu nakuletea vyeti vya Baba Levo akamwambia tumemwambia lete kadi ya gari, analeta vyeti vya shule ya msingi, si vya nini? Tunataka gari au miliki kadi yake iko wapi? Sasa mambo mazito sana.
Kwani Mwijaku aga ana gari eh?
Anayo si ni crown ile, akawa anasema kwamba walikuwa wanataniana, anamwambia kumbe mkubwa hivyo unabishana Mondi alafu una gari una crown. Akasema ni ya kwangu, ni jasho langu hii, ninunua kwa nguvu zangu mwenyewe, sio nyewe gari zenu za kupewa. Oh, ana ndinga yule, ana kigari chake hapo nini kimoja hivi, makini sana.
Okay.
Yuko vizuri. Sio haba.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba mtu chawa alafu nasema una ukubwa. Kwa sababu kwamba jamani, kwani lazima kuja kwenye akaunti yako? Kwa sababu kwamba wao si ndio wanatuambiaga tuwafollow mkuu au? Mwingine sawa kwamba una ukubwa gani wewe? Mwingine anasema kwamba ukubwa gani sasa, labda ukubwa wa wowowo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umeshakuwa chawa tayari, sio? Kwa hiyo umeshakuwa chawa tayari. Mwingine sasa kwamba atapigwa wewe, utapigwa wewe uanze kukimbia tena. By the way alikuwa ni MC Mboneke.
Okay.
Huyu ni shabiki lakini au ni yeye mwenyewe?
Hapana, yeye ana followers wengi. Sema na huyo naye shabiki yake huyo naye ana followers wa kutosha. Ile sasa hivi anakaribia kama 100,000 na sehemu official mwenyewe kabisa MC Mboneke.
Du.
Yuko vizuri.
Bwana huyu hapa mwingine anasema kwamba kaka una shobo. Kwa sababu kwamba wewe una ukubwa gani kwa Diamond Platnumz? Chizi wewe. Kwa sababu kwamba kumbe na wewe ni mkubwa du. Kwa sababu kwamba mbona kama vile mmeanza kupotea taratibu Konde Gang.
Ana gang. Hawana manini, hawana matukio.
Anasema hivi hawana matukio, ametulia.
Oh, sivyo, unajua matukio sometimes na hadi ukiwa hata na mwanamke unakuwa unafuatiliwa sana. Unajua ukiwa na mwanamke afu mwanamke akawa na matashiti, mapicha picha mingi mingi nini, unapiga unaenda mara mavideo kidogo unaongelewa. Sababu unaweza katoa nyimbo kama mbili sasa hivi hapa, kachia remix ya Attitude ambayo kamwimbia mheshimiwa, katoa tena ngoma yake ile Tuvushe tena pia akamwimbia mheshimiwa, lakini kama vile hajaamua kuzipa promo kivile, ameacha tu ziende zenyewe. Kwa hiyo Harmonize yupo na kazi zinaendelea kama kawaida, ila sasa hivi anatumia nguvu sana kwa wasanii wake waweze kuwapush wafike mbali zaidi.
Ya sana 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 sana.
Na cheki ukiangalia hata ngoma ya Akili anavyo promote, anatumia nguvu sana kiukweli. Anataka kuonyesha utofauti ulipokuwa kwenye record label ya King Music na huku kwangu. Ndio nasema anaamua kuipromote kwa nguvu zake zote.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.